Inakuwaje? Na leo nimekutana na Lukamba ambaye amekuwa na Triple Release, na moja ya ngoma ambayo pia ameitoa ni pamoja na ile inaitwa Dance Kikuku. Tunapiga story. Lukamba ambaye ni mpiga picha wa Diamond Platnumz, je, bado anaendelea kuwa mpiga picha? Atafunguka mengi hapa. Mimi ni Mzee Mkito, kaa na mimi. Tuambie Lukamba.
Wazo la Dance Kikuku ilikuwa ni studio, ni vibe studio, ni vibe studio. Tulikuwa tumekaa studio, mimi producer wangu anaitwa Chi Brown. Tukawa tumeweka kapa, tunagonga gonga beat, kuna kitu kiwa kimekuja ni dance kiki kiki. Nikasema nikaenda nikajikuta naipiga tu dance kikuku kalikakuku, nikaona mbona kama sound imekaa vizuri. Unajua music is all about melody. Sometimes melody inawezekana ikawa neno ambalo lina maana au halina maana, lakini likawa lina sound vizuri. So likiwa lina sound vizuri, kuna namna moja au nyingine unaweza ukalitumia vizuri. Ni kama zamani wa South Africa walikuwa wanatumia kwenye kwaito, ukisikiza kwaito unasikia miruzi, labda kuna hiki, kuna melody, kuna melody, kuna melody. So hiyo ilikuwa inapelekea sana watu kutoa nyimbo fulani za melody. So mimi imekuja vibe ikaja na mimi nikajikuta from nowhere tu nimeipata hiyo Dance Kikuku, ilikuwa ni vibe studio.
Vipi Lukamba, umeamua kuingia kwenye game mzima mzima ama unafanya for fun tu?
Kwenye mziki mimi nimeingia kikamilifu, kwa sababu ingekuwa nimeingia for fun nisingeachia track tatu. Nimeachia Maboya, nimeachia Dance Kikuku, nimeachia Napona. Napona ile nimeimba mwanzo mwisho. Dance Kikuku nimepita mwanzo mwisho. So ni very serious na as soon as possible nakuja kufanya video.
Hizi stories za mtaani kwamba umeamua kugeukia game ya muziki wa Bongo Flava baada ya kuachana na kazi ya kumpiga picha Diamonds, ni kweli?
Watu wanapenda kutengeneza maneno maneno. Kwa nini kupigwa chini? Yaani kwani mtu hawezi kuamua kusema na stop, anaendelea kufanya mambo yake? Lakini unajua watu wamekuwa ni wale, unajua watu wakishakuwa wamefika kwenye level fulani inakuwa ni tatizo sana kwao. Inakuwa ni mtu anaamua tu kuamua kwamba bana, sasa huyu bana we hivi na hivi, huyu we kapigwa. Inakuwa ni vitu ambavyo mtu tunaishi kwa kuombeana mabaya, unaona. Na plani ya muziki mimi nimeanza kitambo sana before hata kuanza kufanya masuala ya picha, alafu before kuwa mwigizaji kufanya nini, nilikuwa kapigwa. Inakuwa ni vitu ambavyo mtu tunaishi kwa kuombeana mabaya, unaona. Na plani ya muziki mimi nimeanza kitambo sana before hata kuanza kufanya masuala ya picha, alafu before kuwa mwigizaji kufanya nini, nilikuwa naimba pia, nilikuwa producer na produce muziki kitambo hicho, enzi hata Lava Lava mwenyewe hajajulikana wala hajulikani atatoka lini. Ndio tulikuwa mwanetu mwanangu pale tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja. So kwamba swala ambalo limekuja tu limekurupuka, hapana, ni muda sahihi ambao nimekaa na kuamua kuanza kufanya vitu vyangu ya.
Je, kuna sababu yoyote ambayo unaona imekuwa ya msingi sana ya kufanya wewe uanze kufanya game na uachane na kazi hii ya kupiga picha ambayo umekuwa ukiifanya kwa muda mrefu?
Mimi nimefanya kazi muda mrefu sana, almost miaka 6 sasa. Unaona, sasa this time ni lazima na mimi nifanye vitu vyangu kwa namna moja au nyingine, na sio kwamba nitakuwa peke yangu kwenye swala la kazi. Kazi tuko wengi, na of course Diamond sasa hivi ana mtu hapa tunasaidiana naye kazi pale na pale. Umeona, kwa sasa hivi mimi nimetulia, so sio ugomvi, sio nini, so yeye akiwa akiperform na mimi nitaperform, shughuli zingine zitaendelea na watu wengine kama kawaida, ni kupeana riziki, so kiivo tu yani ndugu yangu.
Mfumo unatupa nafasi ya urahisi sana wa kutoa albamu ama EP, si kama zamani ambapo lazima kuwe kuna soko, lakini sasa hivi unaamua kutengeneza soko mwenyewe kwenye mtandao wa kijamii na kuweka album na hatimaye inakuwa na mashabiki. Kwako ikoje hii?
Albamu nafikiri mwakani mapema sana kuhusu albamu sasa hivi. Sasa hivi nafikiri ni ngoma baada ya ngoma. Mimi ni mpenzi sana wa nyimbo za vibe sana. So nikaona hasa hapa wananchi wanaambia kwenye ngoma ya kwanza Maboya hujaimba, nikaona basi ngoja nitengeneze nyimbo inaitwa Napona. Napona humo ndani nimeimba, alafu pia nikatengeneza na Dance Kikuku, kwa nikaachia zote mbili. Lakini so EP ndio maana nikasema inaitwa Double Kick, yani kiki mbili, yani ndio ilikuwa maana yake.
Mzee Wamikito Nunu.